Mapambano ya dhidi ya ukimwi au VVU si ya serikali peke yake, kama tulivyosema kwenye kauli mbiu, msisitizo ni kuhakikisha nguvu yanapewa nguvu na asasi zisizokuwa za kiserikali ambazo kama nilivyoongea kwenye kauli mbiu inaweka mkazo kwamba asasi hizi ziendelewe kupewa fursa ya kuunganisha na kuhamasisha watu kupitia huduma za afya ya jamii, kufanya ubunifu, kujenga uaminifu, kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa sera na afua za huduma mbalimbali na kusimamia uwajibikaji. Ndugu wananchi, kutokana na utafiti uliofanyika na Tanzania HIV Indicators Survey kwa mwaka 2016-17, kiwango cha maambukizi ya ukimwi kitaifa kwa sasa ni asilimia 4.7 na kiwango cha maambukizi katika mkoa wetu wa Mwanza ni asilimia 7.2. Maambukizi ya kimkoa bado yako juu, wote mnaona 4 na 7, unaona ya kwetu bado yako juu ukilinganisha na takwimu za kitaifa. Hii ni kwa sababu bado kuna mambo yanayochangia kasi ya maambukizi katika mkoa wetu kama vile mila na desturi zilizopitwa na wakati pamoja na tabia hatarishi zilizopo katika mkoa wetu wa Mwanza, ambao sisi sote kwa pamoja tunatakiwa tuwashirikiane kuhakikisha tunapingana, tunapambana kuhakikisha tunatokomeza kabisa maambukizi ya ukimwi katika mkoa wetu. Serikali kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali yameendelea na kampeni ya tohara kinga kwa wanaume 4929 na ugawaji wa kondom za kiume kwenye maeneo ya umma na yenye mikusanyiko, ambayo jumla ya kondom milioni 1,768,000 za kiume zilisambazwa na za kike zipatazo 980 kwa ajili ya kuzuia maambukizi mapya ya VVU. Malengo hasa ni kuhakikisha wale waliopo tunaendelea kuyafubaza, lakini tunapunguza maambukizi mapya au tunaondoa kabisa. Tumeona wawakilishi mbalimbali ambao wamekuja kwa ajili ya kutoa salamu mbalimbali. Tumeanza na ICAP, wamekuja IOM, LCT, Untold na KOFA. Wote tunatambua jitihada zenu ambazo tumekuwa mkishirikiana na serikali katika kuhakikisha tunapunguza au tunaondoa kabisa maambukizi mapya katika mkoa wetu wa Mwanza. Nitambue pia na nikiri kupokea risala ambayo imeandaliwa na wenzetu wa NACOPHA ambao nimeisoma na nimeona changamoto ambazo mmeziwasilisha kwa serikali, niwahakikishieni tutazifanyia kazi, na katibu tawala wa mkoa yuko hapa, tumezipokea, zitakwenda kufanyiwa kazi zote kadri tutakapoweza, moja baada ya nyingine. Ndugu wananchi, kupitia Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi ilifanyika tathmini ambayo ilionyesha kuwepo kwa mafanikio makubwa nchini. Japokuwa tunaongelea kwamba katika mkoa wetu maambukizi yako juu na taifa yameshuka, lakini tathmini iliyofanyika imeonekana kuna mafanikio makubwa nchini katika mwitikio wa taifa wa kudhibiti ukimwi. Mafanikio haya ni pamoja na kupungua kwa maambukizi mapya ya VVU, kupungua kwa vifo vitokanavyo na ukimwi, kuimarika na kusambaa kwa huduma za tiba na matunzo kwa WAVIU na kupungua kwa unyanyapaa na ubaguzi kwa WAVIU nchini. Ndugu wananchi, kupitia tathmini hiyo imewezesha sasa serikali kuandaa mchakato wa utayarishaji wa mkakati mwingine wa tano wa taifa wa kudhibiti ukimwi, National Multisectoral Strategy Framework on HIV and AIDS wa mwaka 2021 21 22 kwenda 25 mpaka 26, ambao mmesikia kama alivyosema mwakilishi wa Wizara ya Afya kwamba sasa hivi pia utaongeza na homa ya ini kwenye ule mpango wetu. Kwa hiyo mkakati huo umewekwa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupunguza maambukizi kama ambavyo tunatarajia kwamba 2030 tuweze kufikia asilimia, kuweza kufikia zero. Kwa hiyo ndio maana tunazidi kusisitiza kwa siku hii tuendelee kushirikishana, tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunapunguza maambukizi mapya. Lengo ni kuhakikisha mpaka hapo 2030 maambukizi yanakuwa yamefikia asilimia 0.
Unapopima na kujitambua unaishi vizuri sana, kwa sababu utafuata mipangilio yote ya upimaji na utumiaji sahihi wa dawa za ARV. Cha mwisho ninachotaka kuwasihi wananchi wenzangu na wanajamii, tupime, tujitambue, tuishi.
Sisi kama Untold, lengo letu kubwa ni kuwawezesha wanawake na wanaume ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na kama mlivyosoma ile vision yetu ama yale maono yetu, ni kwamba tunaamini katika ulimwengu ambayo hakuna ndoto.
Ya Mtanzania yeyote itakayokatishwa eti kwa sababu tu mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi.